Amina.
Ni matumaini yangu kwamba tunaendelea vizuri. Yesu Kristo ni Bwana, anatutetea kwenye safari yetu ya kwenda mbinguni. Tunamshukuru kwa kutupa neema hii. Basi tuende kuangalia ujumbe wetu wa neno la Mungu kwa siku ya leo ambao utatusaidia kutembea safari ya kwenda mbinguni. Taangalia mahali hapo ili Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Amena.
Amen. Mambo yanakaa vizuri. Ni matumaini yangu kwamba safari ya kwenda mbinguni tunayo bado moyo. Tunaanguka, tunajigonga, tunajikwaa, lakini bado tunayo safari ya kwenda mbinguni. Ndiyo tumaini letu, ndiyo tegemeo letu, ndiyo maono yetu. Kwa hiyo tu ni kutie moyo kwamba kaza mwendo, twende, maana nyimbo zilizoimbwa hapo ni nzuri. Ukifuatilia kila rubeti una maneno ya faraja, una maneno ya matumaini, una maneno ya kutia moyo, una maneno ya nuru yaliyojaa chemichemi za kiroho. Jana sikuweza kuwepo, lakini nina imani kwamba yule aliyetuhudumia jana, Bwana Yesu alimtumia uongozi wa Roho Mtakatifu umekuwa pamoja naye. Ninaamini ujumbe ulikuwa ni ujumbe wenye baraka, ujumbe ulikuwa ni ujumbe wenye matumaini, ujumbe ulikuwa ni ujumbe wa kusema na mtu kwa ajili ya nafsi yake. Lakini mimi wakati naondoka nilikuwa na kichwa cha somo kilichokuwa kikizungumza kwa habari ya kuwa hodari katika imani. Hapo ndipo tulikuwa tumejikita, tuliona vitu vingi ndani humo, lakini baadaye kulitokea changamoto nikakatika. Kwa hiyo naamini ya kwamba ujumbe huwa mara nyingi napenda kushare hapo kwenye screen ili mtu mwingine anaweza akapitia na akaendelea kupata manyunyu ya kiroho mahali hapo ambayo Roho Mtakatifu ataamua kumtumia kwa wakati huo. Lakini pia anaweza kushiriki na watu wengine, anaweza kushiriki na shemeji, anaweza kushiriki na ndugu, anaweza kushiriki na watoto, vyovyote vile anaweza akashiriki na kwenye grupu fulani. Utakuwa ni ujumbe wa kujenga, ni ujumbe wa kuinua. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Lakini kwa siku ya leo tutapanuka kidogo. Ni vyema kuendana na maandiko na title zetu zitokane na maandiko. Katika pita pita zangu na kutafakari juu ya ufalme wa Kristo, kuna neno moja ambalo niliangaziwa leo kwamba tunapaswa kuwa na tahadhari katika safari hii ya kwenda mbinguni. Unahitaji pia uwe na tahadhari au uchukue tahadhari. Sijajua hiki Kiswahili kimetumikaje, kuchukua tahadhari kwenye safari ya maisha ya kiroho ya sasa hivi katika ulimwengu wa sasa. Maana wakati ambao tumempokea Bwana Yesu na wakati huu ni vitu viwili tofauti kabisa. Mpaka tunashangaa ibada zinaendaje, mafundisho yanaendaje. Yaani kuna vitu vingi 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 vingi. Ni kweli tunamshukuru Mungu ametupa neema ya kuwa na mitandao kama alivyosema katika unabii ya kwamba siku za mwisho maarifa yataongezeka. Huo ni unabii ulikuwa, na sasa Kuna vitu vimeshatimia kwenye unabii, lakini huwezi ukavielewa kiwepesi mpaka uongozi wa Roho Mtakatifu. Nilipoanza kusoma hilo neno ya kwamba nyakati za mwisho maarifa yataongezeka, nikawa nawaza maarifa yatakuwaje, lakini niliporudi kwenye research kule nilikokuwa, kuna vitu tulikuwa tunaviplania kwa baadaye, na sasa nilitoka, sijui kinachoendelea huko sasa, lakini ikija kuvilinganisha na wakati wa sasa, vile vitu naviona vipo kwa sasa vinatembea, kwa sababu tulikuwa tukitaka kumuoperate mtu, tulikuwa tunaweza kuchukua nafsi yake, kimvuli chake, nywele zake, nyayo zake, damu yake, tunaenda nayo huko. Alafu kupitia hiyo sasa tunaanza kufanya kitu, yeye huku anahangaika. Sasa kuna kutumia kwenye maji. Kama ni kwenye maji, ikifika masaa unasikia baridi kubwa sana, lakini wenzako wanaona ni joto. Tulikuwa tunafanya hivyo vitu, lakini sasa hivi naona mambo yanafanyika zaidi na zaidi, mengine nayaona sasa yanatumika wakati kwenye utendaji wa kazi ya ufalme wa kiroho na kuja kuyataka. Yaani wakati nafanya huduma ndo nayakumbuka mengine, hili kweli lilikuwaga hivi. Kwa hiyo kama mtu yuko hivi, najua masikani yake au msingi wake uko wapi. Kwa hiyo naanza kushughulika, kwa sababu kuna wakati na ikishatokea zile ishara nazikumbuka. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Yaani kuna vitu vikitokea wakati fulani, ulikuwa kwenye eneo hilo, unakuwa unaelewa kabisa hapa ni 1 2 3. Ila sasa kadri unavyozidi kufanya ulivyokuwa unaelewa, unakutana kuna mbinu nyingine imeongezeka kwenye ile. Nikasema aha, haya ndiyo maarifa niliyokuwa nayasikia katika ulimwengu wa roho, lakini na katika ulimwengu wa roho wa giza ndio haya. Kwa hiyo kwenye neno la Kristo tunapovitumia vyombo, vifaa vyetu tulivyopewa, tunapokea watendakazi maono, na watu tu wanakuja na maono mbalimbali, lakini neno limetupa neema na uhuru wa kuchukua tahadhari, kusubutu. Kwa hiyo ujumbe wetu unasema kujihadhari na manabii wa uongo. Siko kwenye msingi kama walivyo wengine kwamba sasa sijui nasimama kuponda manabii. Hapana, palipo na original pana feki,
Ndiyo.
na hata kwenye ulimwengu ule kulikuweko na watu feki, na wale feki mara nyingi tulikuwa tukiwatumia kama vibarua. Yaani kama ulikuwa wewe feki kwenye ulimwengu huo, wewe unaenda kuwa kidampa wa original. Yaani wewe ndio unatumiwa kufanya jambo. Kama ni kufanya ajali, unaweza ukatumika wewe, kwa sababu wewe sio, utaharibu uhalisia. Kwa hiyo inabidi utumiwe wewe ufanye jambo fulani. Unaweza ukawa mpishi, sijui hapo kuna mtu ananielewa. Yaani kuna wale waganga na wachawi wasio sahihi.
Ndiyo. Mhm.
Sasa kinachofanywa wale walio sahihi, wale wanaojijua wako kwenye, wamekamata kweli kweli. Ulikuwa unachukuliwa wewe ambao sio sahihi, unaweza ukafanywa kibaraka cha kupikia ama unaweza kufanywa kibaraka cha kufata mtu mhusika.
Ndiyo. Ili
Kwa kuna mtu wetu sehemu fulani
vikilipuka, vikilipuka wale original wawe salama. Vikulipukie wewe tu kibaraka.
Yeah. Naona wewe Umenielewa vizuri?
Mm. Nimekuelewa, maana kwenye hii ni mapambano, kuna kulipukiwa.
Umenielewa vizuri sana.
Nimekuelewa vizuri.
Ehe, oya, safi kabisa.
Mungu atusaidie.
Kwa hiyo kwenye hiyo hali haswa, hata wale waliokuwa wanaanza, kuna kujifunza na kuna kuzaliwa. Aliyezaliwa yeye alikuwa ashughuliki na hivyo vitu vya kutumwatumwa, hapana. Yeye alikuwa pia anatafutwa kugunduliwa kile kilichomo ndani mwake ni mkuu au ni wa aina gani, kwa sababu anaweza kawa ni mdogo, lakini katika mambo yao ni mkubwa. Huyu yani ni sawa uzungumzie mtoto wa mchungaji, sio rahisi kumwambia yeye ajifunze vitu. Unakuta yeye moja kwa moja kuna vitu anavielewa, anaweza kusimamia ibada kabisa bila shida, kwa sababu amelelewa humo. Huo ndio ile hata kwenye mambo ya kifalme ni mrithi tu wa hivyo vitu. Kwa hiyo yeye alikuwa hapitii mambo kama hayo, yeye alikuwa anaingia moja kwa moja jikoni, kwenye kiti cha kifalme, kwenye kiti cha wakubwa. Lakini aliyokuwa analetwa au aliyokuwa anagundulika sio na yuko kwenye anga hilo, ndio walikuwa wanaotumwa, lakini pia walikuwa ndio wafanyakazi, waandaaji wa vitu vile, ndio walikuwa wapikaji, ndio walikuwa walezi, kwa sababu huko wanachukuliwa mpaka na watu wadogo. Ili kitokea wewe ndio unalipukiwa hilo bomu, wao wapo wanaendelea. Kwa hiyo sasa tunajifunza nini hapa? Ni kweli tuna wateule, tuna watumishi, tuna walimu, tuna manabii, tuna mitume, tuna wachungaji, lakini ndani ya hawa watu kuna walio wa uongo. Hata Biblia inajua, sio sisi tu. Kwa hiyo somo letu nasema kujihadhari na manabii wa uongo. Ni somo muhimu, ni somo muhimu katika imani yetu ya Kikristo. Biblia inatufundisha jinsi ya kutambua na kujiepusha na mafundisho yasiyo sahihi ili tusijiingize katika mdudu wa kiroho. Kuna virus wa kiroho, kuna sumu ya kiroho. Sasa tunapozungumzia nabii kiuhalisia, nabii ni mtu anayetumiwa na Mungu. Nabii ni jicho la Bwana. Nabii ni kinywa cha Bwana, na kazi zake zinaeleweka. Lakini hata mchungaji ni nabii kwetu. Tunapozungumzia nabii, usiupeleke kule unakojua tu. Hata mchungaji ni nabii, ananena maneno ya unabii. Biblia imejaa unabii, na kama yuko nabii wa kweli atanena maneno ya unabii yaliyoko ndani ya maandiko. Sasa huyu mchungaji au huyu nabii au huyu mtume ama huyu mwinjilisti, ili awe sio wa kweli, kuna vitu atavizungumza vilivyo nje ya unabii wa maandiko, nje ya mazingira aliyokuwa naishi. Analazimisha vitu viingie kwenye kusudi lake mwenyewe, na hii ndio inatupelekea sasa kuingia kwenye mafundisho ya uongo au ya upotofu ama ya upotevu. Sasa basi, katika somo hili tutajifunza au tutajaribu kupitia na kukumbushana kupitia maandiko mbalimbali ambayo yatatueleza katika unabii na katika maonyo na katika kujihadhari. Sio mimi pekee na sio mawazo yangu, ni maandiko. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kuna namna ya kutumia hii Bwana Yesu na yenyewe.
Mm.
Kwa hiyo sio Bwana Yesu asifiwe tu, kwenye ubaya hatutumii neno asifiwe, atusaidie.
Mm. Ndiyo.
Kwenye jema tunatumia asifiwe, ametenda mema, ila kwenye ubaya atusaidie, kwenye madhara atusaidie.
Ndiyo. Mm-hmm.
Kwa hiyo katika maandiko Biblia inasema katika kitabu kile cha Injili ya Mathayo sura ya 7 na mstari wa 15, Biblia inasema hivi: jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowaijia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Hawa ni watumishi, hawa ni wana sura ya kihuduma, hawa wana sura kama wanafunzi waliokubali mwito na agizo la Yesu Kristo, la Bwana wetu Yesu Kristo, Mwokozi wa maisha yetu. Lakini ili koti walilolivaa, ndani mwao wamebebelea mizigo, ndani mwao wamebebelea mikoba, ndani mwao wana chembe chembe nyingi ambazo ni sumu, hazina nia njema kwenye maisha yetu. Sasa Biblia imetueleza tunapokutana na media, tunapokutana na mambo yote yanayohusu mtandao, ujihadhari sana, uelewe ni kipi ukibebe na ni kipi ukiache, kwa sababu hata ukizuiliwa haitawezekana. Ndio wakati tulionao, lakini bora umepewa tahadhari ili ujue namna ya kutembea. Tunapojiunganisha na watumishi lazima tuwa, Biblia imesema tuzijaribu kila roho. Hata mimi pia nijaribu, kwa sababu umepewa kibali. Kujaribu sio shida wala sio dhambi. Biblia inasema tuzipime. Ikiwa natembea kwenye kweli ya maandiko, hataweza kuikana ile kweli, hataweza kuizungumza, kuiweka pembeni na kuwasilisha vitu vingine. Manabii hawa au watumishi hawa au watendakazi hawa, kwa sifa ya kwanza, wana ushawishi mkubwa, wana wimbi la kukubaliwa sana, wana maneno yaliyokolea munyu, lakini ndani yake ni ya upotovu. Wana mvuto, wanaonekana wana maarifa na ujuzi mwingi katika hekima ya kimungu, lakini hekima ile sio. Ngoja nikupe ushuhuda. Unajua kuna vitu vya kufanya kama Wakristo. Kuna neno moja mama aliwahi kusema, na nafikiri mwakani naomba Yesu Kristo atie nguvu tulishughulikie, lakini pia na Dorcas aliwahi kulisema. Kanisa kama taasisi, hata kama ina watu wachache, hao watu kwanza wana maisha, wanaishi, wanakula, wanalala, wanakunywa, wanaendesha familia zao. Hebu wajichange, kwa Kiswahili cha Kikongo, wajichange mawazo, wayaunganishe, watengeneze mradi wa kanisa ili kulinusuru kanisa kwenye mitego isiyo sababu ya kuingia, isiyo ya lazima.
Mhm. Mhm.
Sasa jana nilikuwa juma ngapi? Alhamisi ya ni jana nafikiri, kati ya jana Jumatano, lakini ni jana. Nikawa nimekutana watumishi mahali tumekaa, wakaniita pale, tukawa tunazungumza, bwana, tunasikia Chacha Chacha ndio tumekuona hapo, tukaamua kukuita, nasikia unafanya kazi ya uinjilisti sana. Nasema ni kwa neema ya Yesu Kristo. Lakini kukawepo na watu wengine mahali pale, na wale wote waliokuwepo mahali pale ni wanajuhudi katika kumtumikia Bwana Yesu, lakini juhudi zao hazina vitendea kazi. Sasa kukawepo na mwingine, yeye mahali pale anakuambia sikupi kitendea kazi, ukikubali tutembee na wewe, ila ndani ya miezi mitatu, miezi mitano nitakufundisha mbinu ya kupata vitendea kazi.
Mm-mm. Mm-mm.
Vitendea kazi. Sasa waliokuwepo sijui walianzaje, mimi nikaanza kumwambia maarifa ni ya muhimu sana, na sisi tumekutana kwa ajili ya kazi ya Mungu, tunahitaji tupeane. Biblia inasema chuma unoa chuma kingine. Hebu tunoe mtumishi wa Mungu, Tunaweza kutembea kwa maono ambayo Mungu amekupa, yanaweza katufanya kufikia ulimwengu kwa ajili ya Injili ya Yesu Kristo. Nasema cha kwanza kabisa, wale wanahitaji kutembea katika maono hayo lazima wakubali niwawekee mimi mikono.
Mm-mm.
Lakini cha pili, lazima wawe chini yangu, sio waendeleze maono wakiwa nje ya. Hapana. Ehe, itakuwaje? Kwani wewe Yesu amekwambia hivyo, si ufalme wa kwake? Sasa bwana, ikiwa ikitokea mtu amekubali, wanakuvuta kwanza na maneno, ndani ya miezi 6 8 utakuwa una gari, utakuwa na waumini wasiopungua 2,000. Kwa hiyo aliyopo tayari, wale watu wakishakuja,
Mhm.
wale watu wataleta fedha za kuendesha hiyo kazi na wataleta fedha za kuwa na hiyo gari. Kwa hiyo nimewaita, nimesikia juhudi zenu, nikaona mnafaa katika utendaji kazi, lakini mimi siwapi fedha, ni kuwawekea mikono na kuwapa mbinu mojawapo ambaye nitawapa dakika ya mwisho tukiwa tumeshakubaliana. Baada ya kuangalia masaa yameenda, ni kwenye saa 8 ilikuwa sasa imefika saa 10, anaendelea kuongea. Nikamwambia bwana, bila kupoteza muda, maneno ya Kristo yako wazi, hayahitaji tena kuwekeana mitego. Kwa hali hii naona kwa bila kuwakatisha wenzangu, nataka nijiropokee mimi, siko tayari kuungana na wewe, kwa sababu kitu cha kwanza unasema una mbinu ya kwako, sio ya kimbingu. Tayari tuko kimwili hapo, lakini unasema lazima umwekee mkono. Mkono wako na nini? Na wale waliokwisha kuwabariki kanisa kwamba nenda ukafanye kazi kwa kulingana wito uliopo, unasema mikono hiyo haina nguvu ya pekee. Basi kwa maandiko hayo, mimi hata hiki kikao sikioni kama kina maana. Mmoja nifuata akaniambia, msikilize baba,
Mhm.
ndani ya miezi 6 hautakuwa hivi ulivyo. Mimi nina miezi 4 sasa, nina kuruga yangu nzuri tu, ni gari fulani ameita, lakini nimekuwemo kwenye makanisa yenu ya namna hiyo, nimekuwepo na msimamo kama hiyo ya kwako,
Mm.
lakini nilipohangaika nikakutana na mtu mmoja akanielekeza, nilipokubali sasa nina miezi 4 nina kuruga ufungo wangu hapa, unatembea kwa mguu miezi 4 tena ulivyo hivyo unatembea. Sasa kuna sababu ya kujihadhari, kuna sababu ya kuchukua tahadhari katika safari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo nikaona wakati natoka pale, nikaona kuna umuhimu wa kurudi kanisa likafundishwa ujasiriamali kwa ajili ya kuwa na mradi au kimradi kidogo cha kuendesha taasisi yake, sio tu kukaa na Biblia tu. Hata kama Mungu anafungua ndio, lakini alisema anabariki kupitia mikono inayofanya kazi.
Mm.
Na katika safari ya kiroho kuna umuhimu wa kuchukua tahadhari, kutambua ni mwalimu yupi uliye naye, ni nabii yupi uliye naye, ni mchungaji yupi uliye naye, ni aposto gani uliye naye, ni mwinjilisti gani uliye naye. Kwa sababu kumbe kuna roho, kuna manabii wa uongo wanaiondoa kweli na kuweka maneno yao. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo katika safari tunahitaji kutembea katika kweli ya neno la Mungu na kuwachunguza hawa tulio nao. Ukiendelea hapo, Yesu anatuonya kwamba manabii wa uongo huweza kuonekana kama watu wenye kuaminika, lakini ndani yao kuna nia mbaya. Wanaweza wakaonekana ni watu wenye kuwa na maneno yenye kuvutia, maneno yenye kujenga, maneno yenye kuinua, lakini ndani yao ni kama mfugaji wa kuku za kisasa. Laiti kama kuku wa kisasa wangelielewa nia ya mfugaji wao, wasingelikubali kufugwa na yule, kwa sababu nia ya mfugaji wa kuku za kisasa anawalisha ndani ya siku 7 kwa chakula kizuri, lakini mwisho ni kuwachinja, kuwauza, wachinje.
Wangetoroka.
Ndivyo shetani anavyofanya kazi kwa nabii wa uongo, na ndivyo anavyomtumia nabii wa uongo kama ajenti na mshawishi kuingiza cheche zake ndani ya kanisa, ndani ya taasisi, ndani ya ufahamu, kuonekana kwamba watakuwa na maisha mazuri ya kihuduma, lakini mwisho wao ni mauti, jehanamu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Mstari wa 16 katika Injili ile ya Mathayo mstari wa 7 mstari wa 17, mfahamu nabii kwa matendo, kimaandiko katika uongozi wa Roho Mtakatifu. Injili ya Mathayo anasema mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Utamtambua nabii kwa kujifunza, utamtambua nabii wa kweli kwa kujifunza neno la Mungu kwa bidii na kulichunguza katika uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ataongea maneno ambayo yako nje ya ahadi za Mungu, yako nje na unabii wa Kristo, yako nje na unabii wa neno. Nabii wa kweli anapimwa kwenye neno. Maneno yake ya busara yanapimwa kwenye neno. Sasa kama ametoka kwenye neno, yuko kwenye mambo yake, huyu ni nabii wa uongo. Lakini ni ngumu kumfahamu mpaka ukae naye, mpaka umsogelee. Tofauti na hapo ni mpaka neema ya Roho Mtakatifu iseme na wewe. Tunaendelea katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa kwanza, Biblia inasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Sijajua kama hii kitabu nilicho nacho kinasema hivi, hii Biblia, labda na wewe utusomee. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza.
Amena. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza nasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Amen.
Kumbe inaendana, wametokea duniani, lakini tumepewa onyo au angalizo, tuzipime, tuzijaribu, tuziangalie. Huyo mtumishi unayemsikiliza kwenye social media hapo, umesubscribe hapo, hebu pima neno analolitoa, hebu lisifuatilie vizuri, hebu angalia vizuri, kwa sababu shetani anajigeuza. Biblia inasema si ajabu shetani akajigeuza kuwa malaika wa nuru, sio ajabu, na anajigeuza kwa kusudi na lengo la kuwateka wateule. Ni hapo tu unaweza ukatusemea na wewe huwa unakuwa mwepesi wa kupata. Si ajabu mara shetani kujigeuza kuwa malaika wa nuru.
Karibu tusomee
Amen. Wakorintho wa pili sita, Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 14.
sura ya 11 hadi ya 15.
14 hadi 15. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. 15. Basi si neno kuwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Amen.
Amen, abarikiwa sana. Wala hii si ajabu kwa kuwa hata shetani mwenyewe hujigeuza aonekane kama malaika wa nuru. Kwa hiyo basi si ajabu kama watumishi wa shetani nao hujigeuza ili waonekane kama watumishi wa haki. Mwisho wao utakuwa sawasawa na matendo yanavyostahili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo mpendo wa Mungu, mpendo mwana wa Mungu, ni kusihi, unapaswa kuwa kuchukua tahadhari, unapaswa kujiadhari, unapaswa kujiadhari, unapaswa kujiadhari sana. Wakati huu ni wa jioni, wakati huu jua limezama. Ukicheza jua litakuzamia, giza litakuingilia. Nimetuma hilo andiko hapo eh. Wala si